Yap sana Mbeya mwenzangu, kama unavyotuona kabisa, niko karibu na jina la mpya wanamta sasa hivi Tembo. Kwa hiyo nafikiri huenda tunaweza tukajua mengi zaidi. Hapa nimemkuta ghafla katika pita pita zangu. Unajua usafi ni sawa kabisa kwa mwanadamu, na ndivyo nimemkuta hapa Shatepsi bin Shabani akiwa anafanya kazi hapa. Kwanza nimsalimu bwana Shatepsi, vipi?
Fresh fresh bro.
Kama ghafla tumekutana hapa kwenye saluni, vipi, unaweza kutuambia umepatikanaje hapa kwenye saluni?
Hapa mimi ni maeneo yangu, hapa ni maeneo yangu. Nimezoea sana hapa na ni sehemu yangu ya kazi pia. Tofauti sana na muziki, hii ni sehemu yangu pia ya kazi.
Wow. Ni sehemu yake pia ya kazi kama unavyomsikia, tofauti na mziki. Ina maana wewe ni kinyozi kifupi. Bana, ni kinyozi, kwa hiyo usishangae. Unachukuliaje wakati unafanya mziki na unafanya kinyozi? Yaani kama inaweza kukuletea kitu fulani hivi katika masuala ya mziki, huenda au kipi kimekusababisha mpaka ujikute tena kwenye kinyozi na wakati wewe ni mwanamuziki?
Kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba nilianza kuwa kinyozi ili niwe mwanamuziki. Na kuna baadhi ya nyimbo zangu nyuma huko ni nyimbo ambazo ni matunda ya hii kazi. Kwa hiyo ni lazima tu, yani na lazimu niwepo mpaka muda ambao utakaofika kwamba muda uruhusu tena. Si unajua kuna ule muda ambao ukifika sehemu unasababisha hata ajali. Hapo ndo naweza nikaacha labda sasa.
Bana Shatepsi, tukiachana na hayo.
Yeah.
Bana, sasa hivi actuality ni moja ambayo inatikisa mji wa Tanganyika. Zaidi ni collab ambayo umeenda kuiachia Uvira, vijana, mkiwa namshirikisha Shako na Mr.
Shako na Gave.
Gave. Hivi nikuulize, kipi kabisa kiliwawezesha mpaka mjikute mnafanya collab na watu?
Kitu kikubwa zaidi ni connection, uwezo na utendaji kazi. Yaani vitu vitatu vinaenda kwa pamoja. Connection ni kwamba tutampataje Shako, tunampataje Gave, tunaongeaje na management zao, ndo connection. Cha pili ni utendaji kazi. Utendaji kazi ni kusema kwamba sisi tupo kwenye kazi na lazima tufanye kazi. Na cha tatu ni uwezo, maana kutoka pa kwenda bila pesa haitawezekana. Hakuna meli ya bure, hakuna hoteli ya bure, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi management ya Visionaire Team ina connection nzuri zaidi kuliko label nyingine ama wasanii wengine hapa nyumbani?
Hapana, sijasema hivyo. Sijasema hivyo kwa sababu sisi labda tunaweza tukafanya connection ya kuimba na Shako na Gave, afu kaja mwingine akatokea akaimba hata na Chris Brown. Kwa hiyo vitu vinakwenda na muda. Sisi leo tunaweza kuimba hapa na Shako, kumbe wengine wana mipango hata kuimba na Fally.
Lakini vile vile kuna point fulani ambayo umejitapia, ni kama vile umejitapia kwamba tuna uwezo. Huenda kuna wale ambao wana uwezo sasa.
Sijasema tuna uwezo, lakini nimesema katika vitu ambavyo vimesababisha twende. Yaani hata lebo nyingine, lebo tofauti tofauti ambazo zipo hapa zina project nyimbo, zina wasanii. Wale wasanii ili kumuingiza studio inabidi uwezo. Ndio maana nilisema kwamba uwezo pia ulichangia, kwa sababu hauwezi ukatengeneza kitu kwenye muziki bila uwezo. Yaani industry kila kitu kinaomba pesa. Hata kushikwa picha pesa, fashion pesa, interview, kuna interview nyingine tofauti tofauti pesa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini ni kwa mara ya kwanza kuona lebo ya hapa nyumbani ikitoka na kuhamia sehemu fulani na kufanya kitu kama na hichi, kuhamisha wasanii kwa hali ambayo tumewaona. Maana mmetoka hapa ghafla tu kabisa, nauli ilikuwa vizuri, mlipofika kabisa ilikuwa ni mahala ambapo hatukuwa tunategemea, mkafika kabisa kwenye hotel. Ilikupatia changamoto gani wewe kama vile msanii kuona kitu kama hicho kimefanyika, na vipi ulipoishia huku nyumbani watafikiriaje?
Mimi kama mimi kwanza nilijihisi furaha sana, maana siku nyingi natokaga na safiri naenda sehemu tofauti tofauti. Sometimes nafikiaga kwa rafiki, nafikia kwa ndugu, lakini ilitokea kwamba muziki umesababisha na safiri katika hali ambayo ni ya kawaida, ambayo mtu unasafiri na unajisikia uko fresh. Unafika sehemu umepanga hotelini, yani katika hoteli ambazo ni nzuri. Kwanza mle hotelini unakutana na watu wakubwa, yani unaamini kweli kama hiyo hoteli ni kubwa. Umeona vitu kama hivyo. Mimi kama mimi ilinipa furaha na ikanipa pia nguvu ya kuendelea zaidi. Nasema no, leo nakuwa nasafiri nafanya kitu kama hichi sababu ya muziki, labda kesho kesho yake nikizidisha uwezo na nguvu naweza kuja kufanya vitu vikubwa zaidi na ikasababisha nikaishi vizuri sana.
Kwa nini hamjaenda kukaa kwa marafiki zenu, kwa wale ambao mlienda kufanya nao kazi, mkaenda kwa hoteli?
Kwa sababu
Watu wengine walichukulia huenda mlionyesha kitu fulani kama mnataka kujionyesha.
no. Sisi ni wanamuziki na mwanamuziki wowote kama leo hii sisi Kalemie wanasema kwamba wanamuziki gani hawa? Sometimes watu wanaongeaga wanamuziki gani hawa? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi kama wanamuziki tunatakiwa tuvifanye, lakini hatuvifanyi kama Nauli, si unajua tena muda wote fashion sana.
Yep.
Yani ni vitu ambavyo mwanamuziki anatakiwa kuwa navyo. Yani tofauti na muziki lazima uwe na mvuto fulani, yani kitu fulani cha kumvutia mtu.
Tukiachana na hayo, SHATEPS bin Shabani, Tembo sasa hivi ni jina ambalo nalisikia kabisa sehemu fulani fulani. Bana, tuzungumzie kazi.
Yeah.
Kwa jinsi watu walivyokuwa wanategemea sana nyimbo hiyo ya vijana, ukienda kwenye habari za mitandao ya kijamii, watu walivyokuwa wanaitegemea nyimbo ile kwamba kwa kolabo wakisikia Shako, wakisikia Mr.
Yeah.
Gav, watu walikuwa wanafikiria kolabo ambayo itatikisa sana, watu kabisa watapagawa, lakini watu walipokea tofauti. Wewe ulichukuliaje kazi hiyo?
Nichukulia kwa sababu watu washazoea sana, anachukua anaweka wa. Umeona?
Yep.
Pompiro pompo. Yani ni vitu ambavyo watu wamezoea sana. Kwa hiyo ile ni collab ambayo ni ya kukaa unasikiliza. Yani ile sio burudani, lakini ile ni elimu ndio ipo mle ndani. Tumeongea vijana wanatakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Collab kusema kutikisa, si unajua collab kutikisa na nyimbo kutikisa siku hizi ni zile nyimbo ambazo zinaburudisha sana. Sasa ile ni nyimbo ambayo kwanza ukiangalia vizuri wanamuziki ambao tumeimba nao, Shako ni mwanamuziki ambaye anafanya nyimbo ukizisikia sio nyimbo za ucheze sana, lakini uelimike sana. Sawa, nikipita nitawapa mama. Yaani unasikia kwenye nyimbo anaimbia vitu fulani hivi. Akiimbia pombe unasikia kabisa anaimbia madhara ya pombe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafanya collab na targets. Mimi nikitoka hapa niende Nigeria, siwezi niimbe nyimbo na techno. Siwezi nikaimba nyimbo ya R&B ya kulalamika. No, inatakiwa niimbe nyimbo ambayo inachezeka, ambayo kwamba na yeye akiingiza verse yake atakuwa ameitendea nyimbo haki. Kwa hiyo unapofanya collab, lazima ufanye collab ambayo umeitendea haki na mtu ambaye unafanya naye.
Tunapozungumzia kazi yenu ambayo mlienda kuifanyia Uva ya vijana, watu walikuwa wanategemea kwamba wasanii wale japokuwa wanasema kwamba wasanii yani mlienda kimondoko ili watu waburudike, wafanye waelimike zaidi, lakini unakuja kukuta kama vile Shako ngoma tulisikia Shako, watu walitegemea huenda ataimba sana, lakini tulikuja kumsikia alikuwa kama vile nafasi kubwa ya Shako alikuwa tu akitaja majina.
Yeah.
Tukisikia yani vesi zao zilikuwa nyinyi tena ndio mlijikuta mna vesi nyingi na nyinyi ndio mliimba zaidi. Sasa watu hawakuelewa kolabo hiyo ambayo mpaka watu walishutumu kwa nini msingefanya leo tunafanya na Shako, kesho tunafanya nyimbo nyingine na Mr. Gavi. Kwa nini hamkuchukua ustaarabu huo?
No, ni uelewa tu wa watu sometimes, lakini natumini kupitia interview hii wataelewa. Unajua ukisikiliza kwenye ile nyimbo, sisi wasanii wa Visionaire ndo tulimba verse ndogo sana. Kwanza mimi mwenyewe sijaingiza verse, niliingiza tu chorus. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu najua hii ni nyimbo tunafanya watu watano. Yaani ile nyimbo ni kama nyimbo tunasikiaga kama unasikia zile collabo za Afrika kama I love you Africa what's up. Mimi sidhani kama hiyo collabo ishagatikisa kupita Follow You. Sidhani kama ishagatikisa kupita Nana. Yaani unakuta kwamba collabo ile ya watu wengi inafanyiwaga na malengo. Sawa, tunaimbia kilimo, ni kilimo kweli. Yaani mtu asiburudike, aelimike. Alafu pia ukiangalia kwenye nyimbo Shako ameimba verse ndefu, Mr. Gavi ameimba verse ndefu tofauti na Mr. Love na Bien Mfano. Bien Mfano ameimba verse fupi sana. Mr. Love ameimba verse fupi sana. Sema tu ni kwamba watu walitegemea kwamba nyimbo ambayo itakayokuja itakuwa ni nyimbo ya kusisimua, ya kuchezesha sana. Lakini tumetarget sana kwenye elimu. Na mimi natumai, mi Kalemie naijua. Kalemie ni mji wetu tunaujua, tunajua kwamba ni kwa sababu ni audio ndo ambayo ipo. Sasa we subiri video iachiwe, alafu kisha wiki mbili utakuja kunipa habari. Na nawakumbusha kwamba wasifikirie labda mle ndani tutapiga viwalo vya ukweli. Maana video inatakiwa ndani na nyimbo. Sijui hapo watakuwa wamenielewa. Nyimbo jinsi ilivyo ndo wategemee kwamba video inakuja katika maadili ya nyimbo. Maana siwezi nikaimbia dhahabu alafu nionekane niko shambani, hapana.
Poa sana Mbeya mwenzangu, najua tupo kabisa hapa ni saluni. Nikiangalia angalia kabisa ni timu ya Barcelona ndio imejaa ndani ya, huenda na yeye ni mshabiki wa Barcelona. Yep, bana, tukiachana na hayo, tuende sasa kibinafsi na kikazi ya Visionaire Team.
Yeah.
Sasa hivi Visionaire Team ni timu ambayo kabisa ina kiki nyingi sana hapa town. Ni lebo ambayo sasa hivi inafuatiliwa sana, na kitu kinachosumbua sasa hivi imeonekana kwamba lebo ya Visionaire inashawishi sana wasanii kwa kuwaonga, kwa kutumia sana simu. Yani ukipewa simu ndani ya Visionaire kwao unaingia kiurahisi. Yani ni kitu ambacho wewe unaweza ukatuzungumziaje message hiyo?
Yaani nitawafunulia kweli watu. Unajua ni nini?
Hata pia na wewe kwamba umeongwa simu, wote wameongwa simu.
Si ndo maana nasema, unajua ni nini?
Mimi kabla sijaingia Visionaire, mimi nilikuwa na simu na muda wote mimi na wewe tulikuwa tunazungumza WhatsApp mtandaoni, sawa.
Yep.
Na pia kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba yani wale kwanza mameneja wote na meneja wa Visionaire na wa sijui ma lebo zingine tofauti tofauti wanatakiwa kujua kwamba hakuna msanii au mwanadamu wowote ambaye atakagi kuendelea. Kwanza hicho ni kitu cha kwanza. Kila mwanadamu anataka kwamba leo mimi nimefanya nyimbo rumba, video ni kali, sasa production ni kali, sasa kesho lazima nifanye kitu ambacho production ni kali zaidi ya rumba. Sijui hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Afu katika masuala kwamba kununuliwa na simu ama ushawishi, no. Management yetu haina ushawishi wowote. Sema tu ni mtu kwamba mtu mwenyewe ndo anajichaguliaga maisha yake. Sawa, mtu akitoka kwenye ile lebo anaenda kwenye hii, anajua alichokifuata yeye na sio kuongwa simu. Simu ni nini? Simu tumezitumia na tupo kwenye lebo. Maana sio mara yetu ya kwanza kutumia simu. Na kama simu zipo ni kwa sababu hauwezi kuwa msanii au na simu, utashare nyimbo vipi? Sawa, utajua dunia inaendaje au na simu. Sasa ni makosa wewe akikununulia simu kama msanii. Sawa, imetokea kwamba hii simu yangu nimeingia niko na hii simu kwenye lebo. Alafu simu yangu labda ikapatwa na matatizo au la ikapotea. Sasa wakati inapotea nikae bila simu. Na kama meneja ana uwezo wa kununulia simu, kwa nini asinunulie simu? Unafikiri wale wasanii wengine ambao wako kwenye malebo tofauti, kama ikitokea hawana simu, meneja wao akiwanunulia simu watakataa?
Hamna.
Eh? Hawawezi kukataa. Kwa hiyo unakuta vitu vingine mtu anaongea kwa sababu ya kutafuta kisa, kukosa kisa. Na sana sana huwa ni watu wavivu sana ndio waga wana maneno ya hivyo.
Watu wavivu sana.
Yeah.
Watu wavivu sana ndugu Mbeya mwenzangu, ndio huwa kabisa wananyonga nyonga maneno, wana ya push push, ndivyo asemavyo hapa SHATEPS bin Shabani.
Yeah.
Yep. Mbeya mwenzangu, asante sana.
Ni kweli.
Bin Shabani, tukiachana kabisa na huko, kuna kitu chengine, taarifa sasa hivi rasmi ambayo inasumbua mitandaoni. Ni msanii Ferkalova aliweza kuposti kitu fulani akizungumza neno fulani pale akisema kwamba anajiita sijui Bin, hajamalizia, amejiita Bin, yeye anajiweka superstar sana. Ni posti fulani ambayo nimeisoma na nipo nayo kabisa, nafikiri mwenda siku utaiona. Imeandikwa kwamba Bin amejiweka super, kuwa super, anachukua mpaka demu za watu. Vipi? Wenda unachukua demu wake bana. Haoni taarifa hiyo ni nzito sana.
Unajua nini? Mimi ni msanii, Ferkalova ambaye amesema ni ndugu yangu, ni ndugu yangu kikazi kweli. Mimi kama mimi kwanza siwezi nikachukua demu wa mtu. Yaani kama kuna kitu kibaya katika maisha yangu ambacho sipendagi sana sana na zaidi, ni mke wa mtu ama demu wa mtu. Sasa kikubwa ni kwamba mimi ni msanii. Asilimia kubwa sana ya maisha ya mapenzi yangu kwanza natongozwa. Yaani katika 100%, 80% mimi natongozwa.
Yep. Na wanawake
Na Ferkalova ni msanii na hichi kitu anakijua kwamba yeye kama msanii wanawake wanatongoza yeye.
wanamtongoza Ferkalova, wanakutongoza pia na wewe.
Msanii yani Fally Ipupa jinsi unavyomuona pale. Sawa, sababu mwanamke ni mtu ambaye anapenda kitu ambacho kina sifa na watu. Mwanamke ni mtu ambaye anapenda kitu ambacho kinawavutia watu. Yaani akiwa nacho karibu naye atawavutia nani? Watu. Na kusema kutongoza, mimi naweza nikatongoza njiani, sijui kama huyu ni mwanamke wa Ferkalova. Hivi mwanamke anaandikwaga jina hapa kwamba ni mke wa Deilo, sijui wa nani, sijui wa nani. Hapana. Labda ilitokea kwamba sijui, labda ilitokea kwamba nikatongoza na ikatokea kwamba ni mke wa Ferkalova. Lakini kama ni hivyo, kama nilitongoza kweli, lakini kwa mimi nina miezi kama zaidi ya 5 ama 6 sijatongoza. Kama ni kweli nilitongozaga, I'm sorry my young bro.
Huyu jamaa ni mjanja huyu. Eh bwana, SHATEPS bin Shabani. Eh bwana, tukiachana na Visionaire Team, unajua majanga yako sehemu popote pale. Leo hii ukiachana na Visionaire Team, unategemea hapa mjini kwetu Kalemi ukaingia lebo gani?
Visionaire Team ni kati ya lebo kubwa sana Kalemi.
Ni lebo kati ya lebo kubwa Kalemi.
Kalemi. Yaani kati ya zile lebo kubwa Kalemi, Visionaire Team ni lebo kubwa.
Sasa leo ukitoka katika lebo ile kubwa, nini unaweza, wapi unaweza kukimbilia katika lebo ile?
Sijamalizia bado.
Yep.
Visionaire Team ni lebo kati ya lebo kubwa ambazo zinazokuja. Sijui unanielewa, zinazokuja, haijawa leo kubwa Kongo, haijawa lebo kubwa Kongo, lakini katika lebo ambazo zinazokuja kutajwa kama ni lebo kubwa Kongo, Visionaire imo. Yaani kutoka Visionaire Team mimi kutoka Visionaire Team ni kwenda United States.
Na maana hapa Kalemie hamna lebo ambayo hamna.
Aya, kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika kwenye lebo zingine kubwa na huko kwetu vinafanyika. Kwa nini sasa
Poa sana Mbea mwenzangu, nafikiri kabisa umemsikia kiurefu, kiuwingi. Mbea mwenzangu, siwe Mbea kama tuwe wa Mbea wasikilivu. Eh bana, SHATEPS bin Shabani. Eh bana, mimi naona kabisa muda umetutupa na mengi zaidi tumepata kabisa kwako. Unajua huu ni uhakikisho ambao tulikuwa tunasubiria sana kwa upande wangu. Hivi nikiingia kwenye mitandao ya kijamii, hii nafikiria ni point yangu ya mwisho kabisa. Tukiingia kwenye mitandao ya kijamii, nyimbo yenu kabisa inapewa 30%. Wewe unaipatia asilimia ngapi?
nyimbo yetu inapewa 30%?
Vijana ya
Inapewa 30% na wasanii wasiotupenda sisi Visionnaire.
na wasanii wasionipenda nyinyi. Ila wewe.
Unajua Kalemie kuna matatizo fulani. So na mimi kama mimi, kuna wakati ilifika mimi nikatoka kwenye group tofauti tofauti. Oh, kwa nini unatoka kwenye group? Naambia no. Mimi nataka mashabiki wanisikie, sio nyinyi wasanii wenzangu. Maana nyinyi wasanii wenzangu hamwezi mkanijaji mimi. Sawa, unaona mtandaoni kule utakuta watu wanatia vurugu, ila ukiangalia huyu msanii, huyu msanii, huyu msanii, huyu msanii, sasa unasema hawa ni nini? Nikishuka mtaani nyimbo naisikia, kiki naipata, heshima naipata.
Lakini ukizungumzia hivyo, kuna sehemu fulani nilikuwa napita, mashabiki wanasema kwamba mbona nyimbo zao huwa zinapanda sana views lakini hazisikiki mtaani. Taarifa hiyo unaipokeaje?
Safi sana. Hivi we rumba hujaisikia sehemu fulani tu Kalemie?
Rumba wenda nimeshasikia sehemu moja au sehemu mbili.
Huenda mimi nakuuliza kwanza kikawaida, wewe kama wewe kwanza na kuanzia.
Wenda. Mimi nimesha kusikia sehemu moja tu.
Sawa. Mimi wakati rumba inatoka kumepita wiki moja, nilikuwa nikifungua simu yangu kila siku napata meseji 40 kwenye Facebook ya watu kuniambia kwamba tumepata nyimbo yako, ni kali, ni nzuri.
Vipi unapochukua message? Maana wengi wanasema kwamba mnakuwa na style ya kupost views kwamba,
Ni kwa sababu hawajui maana ya kuboost ni nini. Kuboost ni kushare. Yaani kama mimi nasema hii nyimbo nitaifanyaje ili ifikie watu wengi, na kutumia wewe na wewe na wewe na wewe, afu wote nawaambia maneno, nisaidieni jamani kushare hii nyimbo. Unadhani na nyie mkishare nyimbo itakuwa na watu wengi?
lakini tumeshangaa ghafla kwenye ngoma ya Shaku, kitu ambacho kimeshangaza watu. Ngoma ukiangalia kwenye siku ngapi ilikuwa na views fulani hivi, lakini siku nyingine hivi views zikawa zinashuka. Watu hawakuelewa mchezo uliopita.
Sawa. Watu ndio maana nakwambia kila siku wanaoongea sio mashabiki.
Na vile vile kuna siku fulani ngoma iliwahi kupotea mtandaoni.
Ndio maana nakwambia sasa hivi wanaoongea sio mashabiki, lakini wasanii wenzetu. Sisi tunataka mashabiki waongee. Na kitu ambacho nitakachoelewesha ni kwamba nyimbo ya Sami Palila ilipandaga kwa siku mbili ikawa na views 11,000. Sawa? Alafu kulipita siku kama ngapi ikashuka ikawa na views 2,000. Kutoka views 11,000 nafika views 2,000. Akaunti ya Ibra wa Tanzania, msanii from Konde Gang. Yaani yeye ndo nyimbo haikupotea, yaani akaunti nzima ilipotea. Na sasa imerudi. Hayo ni mambo ya mitandao jamani. Kuna wakati sisi tunafunguaga Facebook zetu afu anakuambia hii kodi unayoingiza sio ya kwako. Alafu ndo kodi yako na ndo akaunti yako. Kwa hiyo mitandao tuwe na uelewa. Mtandao kama mtandao una mambo yake. Ni kama ile tunasema kwamba chuma cha mzungu kina kasheshe yake. Kwa nini wale hawajawauliza? Hawajaongea sana kuhusu haya?
Asante sana Mbea mwenzangu, nafikiri kabisa tumefika ukingoni na sina la ziada kabisa. Eh bana, nini unaweza kuambia mafans wako ukiangalia kamera?
Mafans wangu nawapenda sana, mabosi wangu. Sisemi wasanii wenzangu, nasema mafanzi wangu, nawapenda sana mabosi wangu. Kaeni mkao kula, Visionnaire Team ipo kwa sababu yenu na tunatayarisha mambo makubwa makubwa zaidi. Na kikubwa zaidi, msiwe nasikia maneno ambayo wengine wanasema kuhusu Visionnaire, lakini mwe unasikia maneno yetu sisi Visionnaire ambayo tunasema. Nadhani hapo mnanielewa.
Asante sana Mbea mwenzangu kabisa, niseme sina la ziada. Nilikuwa naye SHATEPS bin Shabani ambapo alikuwa saluni hapa. Eh bana, kwa hiyo inatakiwa na mimi mnishave nywele hizi.
Yaani wewe leo hapo unatoka msafi kabisa.
Eh bana, mimi leo hapa natoka msafi kabisa ndani ya salon. Sasa salon inaitwa vipi?
Ningetaja jina lakini jina inafanana na jina fulani ambayo nikitaja hapa italeta gumzo.
Wow. Eh bana, Mbea mwenzangu, acha nikushukuru bana, nikikwambia alamsiki bana.